Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka niwapitishe kwa Watanzania kitu ambacho jamani mimi ambacho leo nimeamua kukifanya. Nataka niwapitishe kwa Watanzania hapa tuweze kuona kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Zuchu wanawazungumziaje kuhusiana na hii issue ambayo kwa sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya Tanasha Donna Oketch bwana kumletea Mama Dangote zawadi pesa nyingi kweli kweli zaidi ya kama milioni 8, lakini pia mapafyumu, mafuta original kabisa, marosheni kama yote, lakini pia pesa za Kitanzania zile zilikuwa kuna dola na pesa pia za Kitanzania. Kwa mambo ni mengi, maua na vitu vingine kadha wa kadha. Alafu akasema hizo ni zawadi za siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, japo alichelewa kuzileta. Sasa watu bwana, nataka niwasogezee maoni ya watu hapa, wanasema nini? Wabongo bwana wanasema nini baada ya hiki bwana kuwa kimeweza kutokea? Na Zuchu bwana wakawa wanamsema kweli kweli kwamba bwana inatakiwa move on kwa sababu Mama Dangote bado anaonekana anampenda Tanasha Donna Oketch. Esma pia anaonekana anampenda Tanasha Donna Oketch. Romy Jones anampenda Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba Zuchu kila akianza kuwa na furaha, jini mkata umeme anaanza kumwagia maji kwenye transformer. Mi nasubiria tu angojela atakayotoa Wasafi Festival kuhusu hili. Unaona bwana, so hapa anasema kwamba Zuchu lazima Wasafi Festival ataenda kuimba kitu kuhusiana na hicho. Kwa sababu kwamba hakuna cha peke yako haki. Akitaka cha peke yake labda kaburi. Yule anaitwa Mama Tom Kaka ni mkwe. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo Wasafi Festival ndo sehemu ya kuyatoa dukuduku la moyo wake du. Akaja akasema sema mama anampendaga sana Tanasha Donna Oketch, yani hapo tu hanaga unafiki kabisa. Kwa sababu kwamba kapini comment ambayo inasema Zuchu aache wachekwe, Tanasha Donna Oketch aelewe, aolewe. Anasema sisi tuliosoma Cuba tumeelewa. Yakaja akasema kaipenda hiyo comment na inakaa juu ya comment zote. Yakaja akasema alichokiandika jamani hatari. Kwa sababu kwamba comment zote zinashuka chini na ila aliyoipini itabaki kuwa juu. Anasema kwamba itabaki kileleni kwamba Zuchu aachwe achekwe, Tanasha Donna Oketch aolewe. Yakaja akasema kwamba sema hii story ni kama inajirudia. Sasa hivi wanamtumia Tanasha Donna Oketch kumfukuza Zuchu Mzanzibari. Yakaja akasema exactly. Kwa sababu kwamba sidhani kama Mama Dangote anampenda Zuchu. Yakaja akasema kwamba of course Mama Dangote hampendi Zuchu, walikuwa ni wanamtumia tu kwa maslahi yao binafsi. Kwa sababu kwamba kati ya mitihani tunakutana nayo migumu sisi wanaume ndo hii ya kushindanisha Uber na bodaboda. Akaja akasema kwamba huo na comment ujinga sana, sema hii ya Uber na bodaboda imeenda. Kwa sababu kwamba lakini wewe jamaa siku hizi bwana comment zako bwana hapana, huwa zinanifanya nacheka kiaudi. So watu wanaona kama Tanasha Donna Oketch ndo Uber, au sio? Kama hivyo eh? Alafu Zuchu anamuita bodaboda. Watu wamefika mbali jamani. Yakaja akasema kwamba hii ni kiki mtakuja tu kuona, lakini anasema kwamba haters wa Zuchu, it's your time now to shine. Semeni yote mtakayoweza kuyasema. So huyu hapa anasema kwamba hiyo ni kiki tu na naamini kwamba ni yana muda tu yanapita. Wale maheta wa Zuchu basi waseme yote ya moyoni. Kwa sababu kwamba waache tu, tuko hapa. Kwa sababu kwamba tutawakumbusha, mimi nitakuwa na cheka zangu kizungu, nipo kwenye kona. Kwa sababu kwamba yani usiombe kuwa na mkwe wa hivi. Yakaja akasema mimi navyohisi Mondi ataoa mmoja kati ya baby mama zake na mtu namba moja kwenye uwezekano mkubwa, mwenye uwezekano mkubwa wa kuolewa na Diamond Platnumz ni Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba Tanasha Mondi hajawahi kusema anaweza taka warudiane, ila kila mara ukiangalia akisema Zari kwamba Tanasha Donna Mondi hajawahi kusema anaweza taka warudiane. Kila mara alikuwaga akisema Zari na sasa Zari ataolewa. Do kwamba na sasa Zari kaolewa. Akaja akasema amini kwamba anaweza kumuoa Tanasha Donna Oketch kwa sababu kwamba kabisa, maana alimpenda sana mpaka hajawahi kumwanfollow. Inaonekana Zuchu alienda kwa hasira tu kwamba inaonekana kwa Zuchu alienda kwa hasira tu ili kutoa stress. Akaja akasema pia kwamba Tanasha ni nani jamani? Kwa sasa kwamba Zuchu naye jamani kazidi kuwa na mashavu kama anaumwa tonsils. Wangoni wanasemaga ugonjwa wa jamani. Haya bwana, ukasa kwamba ukicheka unafaidika nini? Hivi unajua maumivu ya moyo wewe ambayo anayapitia Zuchu? Hebu wacha kucheka kwenye mambo kama haya. So watu wanamhurumia sana Zuchu, wanaona kama Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wanaumia kweli kweli katika hii situation. Unaona bwana, of course mapenzi jamani, mapenzi yanauma, hasa hasa ukipata yule ambaye unampenda kwa dhati alafu yeye akawa hakupendi kama ambavyo wewe unampenda. Wanasemaga inaumaga sana. Wanasemaga mapenzi yanaumaga sana. Akaja akasema kwamba sasa hapo picha ya Zuchu inahusikaje jamani? Huyo ni mama wa mtoto wake na akampatia bibi wa mtoto wake zawadi, alafu labda Wema Sepetu au Penny ndio angempatia zawadi mungesema, maana hao hawajawahi kuzaa na Diamond Platnumz, Zari, Hamisa, Tanasha. Ukaribu lazima uwepo hata iweje. Kwa sababu kwamba Hamisa mtoe wewe. Eti Hamisa mtoe kwa sababu kwamba kisa nini? Kwani yeye hajazaa na Diamond Platnumz au unajitoa ufahamu? Kwa sababu kwamba elewa kwanza, shida sio zawadi, shida ni comment iliyopiniwa. Yakaja akasema nasemaje, mganga wa Zuchu kuna mahali anayumba huko angani, anapigwa na upepo balaa. Kwamba bwana mganga wa Zuchu huko angani anayumba. Kwa sababu kwamba hiyo familia kwa kupenda kiki, usikute wao ndo wanafanya hivyo, maana sikutegemea single mother kutunza hela yote hiyo na maisha yalivyo expensive Kenya. Do.